Naam, ni takribani siku 15 tangu kutokea kwa tukio la vijana wa bodaboda kuchoma moto basi la kampuni ya Saibaba mnamo tarehe 27 mwezi wa pili 2024 katika eneo la Msambiazi, kata ya Mtonga, hapa wilayani Korogwe mkoani Tanga. Na mara baada ya kutokea kwa tukio hilo, jeshi la polisi wilayani hapa lilianzisha operesheni maalum la kuwasaka watuhumiwa waliohusika na tukio hilo na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa sita waliohusika na uharibifu wa mali hiyo ya kampuni ya Saibaba. Na leo tarehe 12 mwezi wa 3 2024, watuhumiwa hao sita wamefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Korogwe ili kusomewa shitaka linalowakabili. Na miongoni mwa watuhumiwa hao ni pamoja na Bashiru Abdalla miaka 25 mkazi wa Mtonga, Bakari Anania miaka 24 mkazi wa Kwamkole, Bakari Omari miaka 24 mkazi wa Mgombezi, Ramadhani Haruna miaka 25 mkazi wa Mtonga, Benjamin Shehoza miaka 24 mkazi wa Mtonga na Abdalla Kopo miaka 24 mkazi wa Mtonga. Awali mwendesha mashtaka wa mahakama ya wilaya ya Korogwe ndugu Sara Wangwe alibainisha kuwa watuhumiwa hao wametenda kosa hilo mnamo tarehe 27 Februari 2024 katika eneo la Msambiazi wilayani humo. Naye hakimu mkazi mwandamizi Mheshimiwa Frola Balijuye, wakati akiwasomea shitaka watuhumiwa hao la kuharibu mali chini ya kifungu cha sheria namba 326 cha kwanza cha kanuni ya adhabu sura ya 16 iliyorejewa mwaka 2022 na kueleza kuwa watuhumiwa hao wana haki kisheria ya kupewa dhamana ikiwa watakidhi vigezo na masharti ya mahakama. Kesi hiyo imeahirishwa hadi tarehe 18 Machi 2024 kwa ajili ya kusomewa hoja za awali. Aidha, watuhumiwa wote sita wamepelekwa mahabusu katika gereza kuu wilayani humo kwa kushindwa kukidhi masharti ya dhamana. Nikiripoti kutoka hapa katika mahakama ya wilaya ya Korogwe hapa wilayani Korogwe mkoani Tanga, Elisante Fungameza wa Amashi TV.